Tunapiga kura kwa Mama Samia, kura za maajabu. Yaani tunataka yani kwenye kata zote za nchi hii tunataka kata ya Sokoni One ndio iongoze kwa kura nyingi za Rais Samia.
Kwa mitambo hii chini ya Mheshimiwa Maximilian ambaye ni meya wetu wa jiji la Arusha, tunaamini kabisa na utendaji wake wa kazi, kwa sababu tunamwamini, tunaamini kabisa anaenda kuisimamia hii mitambo vizuri, na tunaamini ile changamoto ya barabara inaenda kutatuliwa.
Tumefarijika sana kusikia Stahiki Meya ameleta mitambo ya kutengeneza barabara. Nampongeza sana.
Maana mitambo hii imekuja kwa ajili ya barabara.
Hii barabara ya Sokoni One hii ya kutoka Yeso kuja mpaka kwenye lami inaunganisha Sombetini waweke kifusi. Kupitia uongozi wa Mheshimiwa Paul Makonda hapa Arusha, ninaweza kuwa na imani kwamba huo mpango unaweza kufanikiwa, kwa sababu Paul Makonda ni mtu ambaye tunamwamini.
Mkuu wa mkoa anajitahidi, sababu tumeanza kuona mabadiliko kuanzia kwenye swala la kusafisha mji. Ameleta magari mapya, wafanyakazi wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri, wakiwa na vitendakazi vizuri kuanzia uniform na nini. Kwa hiyo hilo tunampongeza, na mji kweli unaonekana kuna mabadiliko. Swala la ulinzi nalo anajitahidi.
Asante. Kwa majina ninaitwa Musa Njuga, ni mwenyekiti umoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Kwanza kabisa tuchukue nafasi hii kuipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa jambo kubwa ambalo wametufanyia katika mkoa wetu wa Arusha. Tumeona mitambo imekuja, vifaa vya kutosha kabisa. Tunaamini sasa vyombo vyetu au magari yetu ambayo tunaendesha tunaenda kupita katika njia nzuri ambazo zitakuwa hazitaharibu tena magari yetu. Barabara nyingi hususan za pembezoni mwa mji zilikuwa ni mbovu sana, hazipitiki, mashimo ni mengi. Kwa mfano ukienda kule Olasiti, ukienda barabara ile ya kule Mkono, barabara ile ya Mapambazuko ambako sisi tunatoa huduma sana huko, barabara kwa kweli ilikuwa ni ngumu ngumu kupitika. Lakini kwa mitambo hii chini ya Mheshimiwa Maximilian ambaye ni meya wetu wa jiji la Arusha, tunaamini kabisa na utendaji wake wa kazi, kwa sababu tunamwamini, ana nguvu, ana uwezo wa kutosha wa kufanya kazi. Tunaamini kabisa anaenda kuisimamia hii mitambo vizuri, na tunaamini ile changamoto ya barabara inaenda kutatuliwa.
Usiseme kata ya Sokoni One kidogo ina changamoto, ina changamoto kubwa ya barabara na ni kilio cha wananchi wengi. Mimi nimefurahi sana baada ya kusikia halmashauri wamepata greda na malori mawili ya kwao wenyewe ambayo hahusiani na TARURA wala TANROADS. Mimi nimpongeze sana mstahiki meya wa jiji kwa kupambana pamoja na madiwani wake pamoja na viongozi wote wa serikali ya mkoa wa Arusha kwa kuona umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini pia nitoe pongezi za dhati sana kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, chama ambacho ndio chenye ilani, ndio kinachosimamia ilani. Yaani hapa sasa tunachotaka kuambia wananchi wa kata ya Sokoni One, na ni mpango, sio tunawaambia, ni mpango ambao tumekaa tumekubaliana kwamba mwaka huu wa uchaguzi wa 2025 tunapiga kura kwa Mama Samia, kura za maajabu. Yaani tunataka yani kwenye kata zote za nchi hii tunataka kata ya Sokoni One ndio iongoze kwa kura nyingi za Rais Samia, kwa sababu Rais Samia hajawahi kutuacha, ametupambania muda mrefu, amepambana na kilio cha wananchi na tunaona kazi yake.
Tumefarijika sana kusikia Stahiki Meya ameleta mitambo ya kutengeneza barabara. Sasa namshukuru sana kwa hilo, na sisi hapa ndio ambao tunazunguka katika hizo barabara kutanua jiji letu sisi la Arusha, jiji la Arusha. Nampongeza sana kwa jinsi anavyofanya Mheshimiwa Stahiki Meya.
Kwa majina yangu mimi ni Rasuli Awazi Boha, katibu wa uhamasishaji na chipukizi wilaya ya Arusha. Tumepata matumaini makubwa baada ya taarifa ya mstahiki meya wa jiji la Arusha kupokea mitambo ya barabara. Kundi kubwa la vijana lipo katika uchumi wao unatokana na barabarani. Tukizungumzia haisi, tuna vijana wengi wanafanya biashara za uendeshaji wa haisi. Kundi kubwa la vijana wamejiajiri kwenye vyombo ambavyo Tembea kwenye barabara. Kwa mfano barabara ikiwa na changamoto, kwa mfano labda barabara ya Mwanama, labda kwa changamoto ya barabara ile, ina maana ni kila wakati wao wanaenda kufanya service magari yao. Barabara ya Yeso na barabara za mapambazuko huko. Kwa hiyo vijana wetu wengi uchumi wao unatokana na vyombo vya moto, ambavyo vyombo vya moto ili vitembee lazima barabara ziwe nzuri. Kwa hiyo tuombe, vijana wengi wamejiajiri katika vyombo vya moto, ili vyombo vya moto viweze kuwa na ubora au viweze kuwa vinaweza kuwaingizia wamiliki na hawa wasaidizi pesa, lazima pia barabara ziwe nzuri. Kwa hiyo tumuombe Mheshimiwa Meya nguvu kubwa ielekezwe huko kuhakikisha kwamba, kwa sababu barabara sasa ni fursa, sawa? Kuna vijana wa bajaji huko, kuna vijana wa bodaboda, kuna vijana wako kwenye haisi. Haisi ikilala siku mbili kama mtu hajafanya kazi, tayari ni tatizo kwa familia yake.
Kwa majina naitwa Selemani Magembe. Tunatarajia tuone mabadiliko ndani ya jiji letu la Arusha. Ukiangalia jiji letu hili ni la kitalii, lakini barabara mbovu. Lakini naamini kabisa kwa kuletewa mitambo hii mipya ambayo imetolewa na Mama Samia katika mkoa wetu wa Arusha, basi itakwenda kuleta maendeleo na tunatarajia kuona mabadiliko. Na hii mitambo basi ikatumike kwa shughuli zile za kimaendeleo ya jiji letu la Arusha na sio kwa mtu binafsi.
Kwa jina naitwa Dominic Kimaro, mkazi wa Sokoni One madukani. Mji wa Arusha. Barabara tunaiona mjini tu huko katikati ya mji, lakini huku hakuna barabara. Mvua zikinyesha, afadhali tena hata wanyama wanaishi zizini kuliko wanadamu. Mtu unatoka nyumbani kwako unatoka na buti. Yaani unatoka na unatoka na viatu pia mbili, unatoka na buti, ukifika kwenye barabara za lami uvae viatu uende kazini, ukirudi jioni uvae buti uende nyumbani. Huo mpango kupitia uongozi wa Mheshimiwa Paul Makonda hapa Arusha, ninaweza kuwa na imani kwamba huo mpango unaweza kufanikiwa, kwa sababu Paul Makonda ni mtu ambaye tunamwamini. Jiji la Arusha sisi tunamwamini Makonda kwamba ni mtu ambaye amekuja kufanya kazi, na sisi hatuzungumzii siasa, tunazungumzia utendaji wa mtu wa kazi, tunazungumzia ujasiri wa kiongozi. Makonda amethubutu kutuonyesha hilo, na wananchi wote wa Arusha ukimuuliza habari za mkuu wa mkoa, anakwambia mkuu wa mkoa aliyeleta kipindi hii Mama Samia hajakosea, ametuletea mtu ambaye atasimamia haya. Na mimi naamini kabisa huyu bwana ndani ya mwaka huu jiji la Arusha tutapata barabara karibia 80% barabara zinaweza kupitika.